Sasa hivi tunaongelea, je, ni uhalali kumiliki magari mengi?
Ni sawa kumiliki magari mengi. Bibi, wewe ndio wale watu ambao unataka hutaki watu wawe na Vogue, hutaki watu wawe na Benz.
Yanakera, maana barabara kila siku miundombinu yetu inajulikana. Mtu ana magari 10, mwanae gari, bausgeli wake gari, yeye mwenyewe gari, mkewe gari, shangazi yake gari, mjomba wake, yote yanaingia barabarani.
Why not? Why not?
Sasa nataka Watanzania leo
Nimesoma miaka 20 bibi, nimesoma miaka 23, nimefanya kazi, nimejenga kampuni miaka 20. Nisimpe mwanangu Vogue pale, mke wangu asiendeshe Land Cruiser.
ndio kero hiyo.
Kitu hakiwezekani katika familia tuko watu watano na magari yakawa matano, alafu wote tunafanya kazi huko posta, alafu kila mtu anataka awe barabarani. Hebu niambie, kama sikujaza foreni kitu gani? Hiyo miundombinu, hata kama barabara ikifika hapa na Muhimbili kule zikitanuliwa, lakini elewa kwamba kwa mtindo huo foleni itakuwepo kila siku. Kwa nini kama mnaenda posta msitumie gari moja au mawili?
Mama, unajua kuna raha gani ya mwanao una uhakika yuko kwenye RAV4 mpya safi, mwanao anaenda nayo shule sekondari. Una hakika mume wako anaendesha Land Cruiser yake kule na una Vogue yako. Hamna raha hiyo?
Sasa hiyo ni sifa, hiyo ni sifa, sio raha, kwa sababu raha zako usiwape wenzio karaha.
Kwa nini? Kwa nini?
Unaona,
Kitu hicho.
Kwa hiyo mimi na familia yangu nikiendesha gari nitawapa watu
Ndio maana wameona tatizo si foleni.
raha zako usiwape wenzio karaha. Kwa nini msiondoke na magari mawili au moja mkaachana hapo katikati?
Si jamani.
Kwani mkitembea nayo wote matano, baba mbele, mtoto katikati hivi, basi utaambiwa kwamba mzee fulani bwana, kweli tajiri, unaona kaongozana na familia yake. Hiyo sio ufahari, bali unaumiza wenzio.
Kitu kizuri, lakini bora uwe mchukue tu gari moja mtumie, kutokana na barabara zetu hizi.
Kwa nini?
Kiasi fulani ni tatizo, kiasi fulani sio tatizo, kwa sababu mtu kama anacho, mimi naona bora ajiachie tu, ajiachie popote tu.
Barabarani.
Kwa sababu wewe unasema hivyo wakati wenzako wanaendesha ma Vogue, ma VX na kwa nini au unadhani ni vibaya?
Sio vibaya, ni vizuri, isipokuwa sasa kwa sababu tatizo la barabara sio la wananchi. Tatizo la barabara ni miundombinu mibovu ya serikali. Serikali ndio jukumu lake kuangalia saizi population na watu kadhaa, miundombinu inatakiwa iwe vipi. Ni vitu vingi ambavyo serikali inatakiwa ifanye program yake.
Hebu tujiulize, serikali ni nani? Serikali ni nani?
Serikali ni sisi wenyewe, lakini madaraka tuliowaachia ni watu wachache ambao ndio wana maamuzi juu yetu sisi.
Hata ukiwa na gari hata 10, lakini inahitajika labda mtumie gari mbili, na kama unataka nyingine zile nazo ziwe zinatembea barabarani, unaweza leo ukabadilisha gari hii na hii kesho ukabadilisha hii, lakini ukawa unatumia zile, unaweza kutumia zile zile mbili, lakini nyingine si unakuwa unabadilisha ziko uani.
Hapo unamuuzi mama zaidi.
Sababu kubwa inakuwa nini usiziingize zote barabarani?
Usizingize barabarani, ndio msongamano unakuwa mkubwa.
Kwa sababu
Kama hapa katikati ukienda na magari mawili, wenzio nao akifuata, huoni kama foleni itakuwa watu
Mama wewe una gari
mama unasema hivyo,
wanawahi kazini?
nini?
Mwenyezi Mungu akikubariki wewe.
Mimi hata kama nikiwa na gari siwezi kuongozana baba watoto, mimi mtoto, magari matano sita, tuko barabarani tunatafuta nini?
Anawajali wa Tanzania.
Ni halali mtu kumiliki hata gari kama ni 100, maadamu tukazipata kwa njia halali. Lakini hebu tuliangalie hili jambo. Tuna daima tunawanyoshea mikono, tunanyosheana mikono sisi wananchi ambao ni hatuko madarakani. Hebu tuangalie misafara ya viongozi wa serikali.
Maskini wewe.
Tuanze nao kwanza wao. Wao ndo wanaoongoza kuwa na magari mengi. Kwanza wana magari yale ya ofisini ambayo ni ya serikali, tena ya fahari, mawili, matatu, mangapi.
Labda mawili, anakuwa na Benzi na moja la kwenda mikoani.
Subiri Mtanzania aongee.
Bibi wewe.
Pia wana magari yao binafsi na ndio wao wa kwanza kutuonyesha maisha ya ufahari. Lakini kuna haja gani ya kuwa na magari ya kifahari? Magari mtu ni mmoja, ana yeye ndio muhimu, ana maafisa wake wa usalama labda watatu, wanne, watano, lakini kuna msafara wa magari 6, 7. Yale magari hayana watu.
14.
Matokeo yake ndio hivyo, unakuta wanasababisha ajali wakati mwingine kwenye misafara yao. Kwa mimi nafikiri viongozi wenyewe kwanza waanze wadhibiti, serikali yenyewe idhibiti kwanza matumizi ya magari. Tuna mfano mzuri, Rwanda wameuza magari. Serikali ya Rwanda, Kagame huyu kasoma Dar es Salaam hapa, kauza magari, wanatumia magari kwa utaratibu mzuri, ndio
Kauza magari ya serikali?
Wamepunguza matumizi.
wamepunguza kabisa matumizi. Kwa hiyo serikali, viongozi wenyewe waanze, watakapoanza wananchi watafuata.
Kwa upande wangu naweza nikakubali kwa sababu naambia uongozi uwe sawa. Afu chini. Huwezi kujenga nyumba kuanzia juu kwenye paa, unatakiwa uanzie chini kwenye msingi.
Msingi.
Umeona? Hata unapoenda shuleni unaanzia chini kwa unamaliza.
Wakati wa kucheka na Bwana James Guy umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Kitaa hata nyuzi za superstar na kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Kama kwa mfano mimi na mzee tuna njia ya posta, watoto labda wanaenda Ubungo, hiyo ni sawa, unaweza ukawapa wenyewe wakawa wanashirikiana gari moja, sisi tukaondoka na gari moja.
Ah. Sawa. Eh.
Lakini tunarudi pale pale, kwa mfano hivi, wewe si tajiri unazo eh?
Naam.
Kwa hiyo wewe yani ni fahari ukaenda dukani la aidha ukanunua mavitu ukatumia mengine ukamwaga, ukiuliza kwamba mimi nazo, unaacha kumgaia yule mwenzio ambaye hana eh?
Sure. Ah. Ah. Ah.
Au ukaacha yule mwenzio ambaye hana anaweza kuja kununua kwa bei nafuu, naye akapata kufanyaje kula. Lakini pale kama kwa mtu mwingine mwenye mawazo yake tofauti anaweza akasema mimi sinatumia sinazo bwana, lakini kwamba kumbuka, usichopenda kutendewa na usimtendee mwenzio.
Ah.
Kwa hiyo mama, wewe unapomata kwamba yule ambaye akinunua magari mawili kama anaye ya ziada kununua la tatu ampe jirani, bwana kanunue na wewe gari.
Sio kwamba ampe jirani.
Eh.
Tunarudi kwenye nini? Kwenye barabara.
Eh.
Bado tuko kwenye barabara kwamba kama hata anaye matano, lakini afanyeje? Hawezi kutumia mawili.
Kwa sababu hata wanaokuja na magari mjini, angalia, mtu anafanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani, kule hakuna sehemu ya kuegesha gari lake, anakwenda kuliegesha J Mall. Sasa hapa pote anatembea. Sasa kuna haja gani ya kuja na magari mengi? Mimi nafikiri tufike mahali wa Tanzania tukomboke kifikra.